Malizia na deliverance. Hallelujah. Jana tumeanza deliverance na leo tunaendelea. Kesho I'll also do something.
Kesho pia nitafanya jambo fulani.
Hallelujah. Tomorrow I'll also do something.
Kesho pia nitafanya jambo fulani.
I'll show you how important, how serious
Nitakuonyesha namna gani ilivyo serious.
God is
Mungu ni
to see you prospering.
anataka kuona wewe ukifanikiwa.
God is very serious to see you prospering.
Mungu yuko serious sana kukuona wewe ukifanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us just go into the word.
Wacha tuelekee kwenye neno.
Job chapter 14.
Ayubu sura ya 14.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
I pray that you be with us
ninaomba uwe pamoja na sisi
during this service.
katika hii ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen. Job chapter 14.
Ayubu sura ya 14.
Are you there?
Je, uko hapo?
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
The Bible says, man who is born of woman
Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
is of few days
siku zake ni chache
and full of trouble.
na zimejaa taabu.
Hallelujah.
Amen.
Say, man who is born of woman
Sema mwanaume ambaye amezaliwa na mwanamke
is of few days
siku zake za kuishi ni chache
and full of trouble.
na zimejaa na matatizo.
Hallelujah.
Amen.
So some people can say it's not good to admit
Basi watu watasema si nzuri kuweza kukubali
that the life of man has got problems.
kwa maisha ya mtu yana matatizo,
But we have to accept that the life of man
lakini tunatakiwa kukubali kwamba maisha ya mtu
has got problems.
yana shida.
No one was born on earth.
Kuna mtu alizaliwa duniani,
No one born on earth
hakuna mtu amezaliwa duniani
and become old without a problem.
na amekuwa mzee pasipokuwa na shida.
Is there anyone without a problem?
Je, kuna mtu ambaye hana changamoto?
Is there anyone here without a problem?
Je, kuna yeyote asiye na changamoto?
If you have never met any problem in your life, I want you to lift up your hand.
Kama hujawahi kukutana na changamoto yoyote katika maisha yako, nahitaji unyoshe mkono wako juu.
If you have never met any problem in your life,
Kama hujawahi kukutana, kama umewahi kukutana na changamoto, nyosha mkono wako juu.
lift up your hand. So which means if you are not lifting up your hand,
Hii inamaanisha kama hujanyosha mkono wako juu,
then this world is not a playing ground,
kwa hiyo huu ulimwengu sio ni ardhi ambayo iko tambarare,
but is a battlefield.
bali ni ardhi ya vita.
Say with me, this world is not a playing ground.
Sema pamoja na mimi, huu ulimwengu sio ardhi iliyo tambarare,
It's not a place to play football,
sio mahali pa kuweza kuchezea mpira,
but it's a place for battle.
lakini ni mahali pa vita.
That's why the Bible says, our God is a man of war.
Ndio maana Biblia inasema Mungu wetu ni mtu wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you are here on earth,
Kwa ikiwa uko hapa duniani,
you need to fight.
unahitaji uweze kupambana, kwa sababu Mungu wetu yeye ni Mungu wa mapambano.
Because our God is a God of fight. So if he is a God of fight and you are his child, you need also to fight.
Kama yeye ni Mungu wa vita na wewe ni mtoto wake, na wewe pia unahitaji upambane.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you, God don't want you to have a but in your life.
Wacha nikwambie, Mungu hataki wewe
A B-U-T.
uwe na lakini katika maisha yako.
Have you ever heard
Umewahi kusikia
people are saying, that sister is beautiful, but
watu wanasema yule dada ni mrembo lakini hajaolewa.
she's not married? Hallelujah.
Haleluya.
That brother was intelligent, but there's no job.
Yule kaka alikuwa na ufahamu mkubwa lakini hana kazi.
So it might not, might not matter a lot
Hiyo haiwezi kujalisha sana.
if you are very intelligent or you have got some things which are outstanding in your life.
Kama una baadhi ya vitu ambavyo vinasimama katika maisha yako,
But if something comes like a problem, then that problem will cover everything that is good.
lakini kama kuna kitu kinaingia kama shida, uwe fahamu ya shida itafunika kila kitu ambacho ni kizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So we want you
Kwa tunachohitaji ni wewe
to free yourself
kujiweka huru mwenyewe,
as we have entered this year.
kama vile ambavyo tumeingia mwaka huu.
Make sure there is no but in your life.
Hakikisha hakuna lakini katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, I will not have a but in my life.
Mwambie jirani yako, sitakuwa na lakini katika maisha yangu.
Second Kings.
Ufalme wa Pili,
Second Kings chapter 5,
Ufalme wa Pili sura ya 5
verse 1.
ya kwanza.
Now, Naaman, commander of army of the king of Syria, was a great and honorable man in the eyes of his master, because by him the Lord has given victory to Syria. He was also a mighty man of valor, but a leper. Hallelujah.
Amen.
You can see how the Bible is describing Naaman.
Utaona namna gani Biblia inamuelezea Naaman.
The Bible is telling us of special qualities of Naaman.
Biblia inatuambia nafasi nzuri Naaman aliyokuwa nayo,
But at the end of that scripture,
lakini mwisho wa hilo andiko
we are seeing a part.
ndio tunaona lakini, na ndio maana japokuwa Naaman alikuwa komando,
That's why, though Naaman was a commander, but Naaman became famous not because he was a commander.
lakini pia Naaman alikuwa maarufu, sio sababu alikuwa ni komando.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are seeing this man.
Tunaona huyu,
Do you know that this man was a great man?
unajua huyu mtu alikuwa ni mtu mkuu sana,
He had a lot of things that could make him to make a history.
alikuwa na vitu vingi sana ambavyo vingemsababisha aweze kutengeneza historia, lakini historia ya Naaman
But the history of Naaman was not of who he was in a positive side.
ilikuwa sio ya yeye ni nani katika namna iliyo njema,
But we hear of Naaman because of his disease.
lakini tunasikia Naaman sababu ya ugonjwa wake.
So it means you may have certain qualities
Kwa hiyo unaweza ukawa na quality zisizopungua 7, vigezo ambavyo ni vizuri, lakini kigezo kimoja tu kinaweza kikasababisha uwe mtu wa kushindwa.
that are good, but only one thing can make you to be disqualified. You can be beautiful, but if you are not married, you can be disqualified.
Unaweza kuwa ni mrembo sana, lakini kama hujaolewa unaweza ukawekwa pembeni.
Hallelujah.
Amen.
The Bible saying we are seeing these things.
Tunaona hivi vitu hapa Naaman.
Now Naaman, number one, if you are having a pen, you can underline.
Ya kwanza, kama una pini unaweza ukapigia mstari.
Number one, the Bible says, commander of the army of the king of Syria.
Jambo la kwanza alikuwa ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
It means Naaman was a great person.
Hiyo inamaanisha Naaman alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni kiongozi wa majeshi.
He was a leader of army. That thing only could make Naaman to write history.
Hicho kitu peke yake kingemfanya Naaman aweze andike historia, lakini Naaman
But Naaman didn't enter in the Bible because he was a commander.
hakuweza kuingia kwenye Biblia sababu alikuwa ni kamando.
Number two, the Bible saying he was great.
Jambo la pili, Biblia inasema alikuwa mkuu.
Let me tell you, there are so many people in the Bible who are great, but they enter in the Bible
Kuna watu wengi kwenye Biblia ambao ni wakuu, lakini wameingia kwenye Biblia
because of their greatness.
sababu ya ukuu wao.
But the thing that made Naaman to enter the Bible was not his greatness, was the leprosy.
Kile kitu kilichomfanya Naaman aingie kwenye Biblia ilikuwa sio ukuu wake, bali ulikuwa ni ukoma aliyokuwa nao.
May your history be spread, not in a negative way, but in the positive way, Jesus said.
Historia yako hiyo inatawanyika, sio kwa namna mbaya, bali kwa namna nzuri, kwa jina la Yesu Kristo.
May you have good qualities without a but in your life.
Uwe na vigezo vizuri pasipo kitu kibaya katika maisha yako.
Usiwe na lakini katika maisha yako.
Amen.
Sema kuanzia leo sitakuwa na lakini katika maisha yako.
Kuanzia leo sitakuwa na lakini katika maisha yangu.
Hallelujah.
Amen.
Naaman was a commander.
Naaman alikuwa ni komando.
Number two was great.
Jambo la pili alikuwa ni mtu mkuu.
Number three, the Bible says, honorable man in the eyes of his master.
Jambo la tatu alikuwa ni mtu wa kuheshimika katika macho ya mkuu wake.
Not only that, we see number one commander.
Sio tu hivyo,
Number two, great. Number three, honorable. Number four,
Namba 4,
the Lord had given victory to Syria through him.
Bwana alipatia ushindi wa Syria kupitia yeye.
Number five,
Namba 5,
he was also a mighty man of valor.
alikuwa ni mtu wa nguvu sana.
So Naaman had five things
Kwa namna alipambana na vitu
that could make him people to praise him.
ambavyo vingemfanya watu wapigie makofi.
Hallelujah. Only those five things could make Naaman to enter in the Bible.
Hivyo vitu vitano vingemfanya Naamani aingie kwenye Biblia.
But we are seeing Naaman is written not because of what he was
Lakini tunaona Naamani ameandikwa sio sababu ya kila alichokuwa nacho katika namna iliyo chanya, japokuwa alikuwa na vigezo visiopungua vitano
in the positive side. Though he had five qualities that could make him respected.
ambavyo vingemfanya aweze kuheshimiwa.
He had five qualities that could make him to be written in the Bible.
Alikuwa na vigezo vitano ambavyo vingemfanya aweze kuandikwa kwenye Biblia,
But he is coming in the Bible because of his leprosy.
lakini anaingia kwenye Biblia ni sababu ya ukoma aliyokuwa nao.
The Bible is saying, but a leper, which means when a word but comes,
Biblia inasema lakini ukoma, lakini inamaanisha neno lakini linapoingia,
then everything is destroyed.
kila kitu huko mbele kimekuwa kimeshaharibiwa na nyuma kimeondolewa.
I declare, people will say, this sister is beautiful and she is also married.
Ninatangaza watu ni watasema huyu dada ni mrembo na pia ni ameolewa, huyu kaka ni HD lakini pia amepata ndoa.
This brother is handsome and he has also married. They will say, this young man he has got these qualities and he's also blessed.
Watasema huyu kijana ana quality hizi hapa na pia yeye iko na bahati.
Let people not say, you have this and that, but may a but not be heard in your life.
Wacha watu wasiseme una hiki na hiki, lakini natamka, lakini siukiwe katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. But it is you who can make
Lakini ujue ni wewe ambaye unaweza kusababisha watu wasiseme lakini.
people not to say but. Why?
Kwa nini?
Job said, any man who is born of a woman
Ayubu alisema mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke
is born of problems.
amezaliwa na matatizo.
Which means when you come on earth, expect problems.
Ina maana unapokuja duniani tarajia shida iwepo.
You are saying, so what can I do for me not to have problems?
Unasema ni nini nitafanya kwangu mimi nisiwe na shida?
You need to see yourself as a soldier, because God is a man of battle.
Unahitaji ujione kama mwanajeshi, sababu Mungu ni mtu wa vita.
Hallelujah.
Amen.
And if you are a child of God, you need also to be a man of battle.
Na wewe ikiwa ni mwana wa Mungu unahitaji kuwa mtu wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
I see you winning all your battles in Jesus' name.
Ninakuona wewe ukishinda vita yako yote kwa jina la Yesu.
Can I see you a loud amen?
Je, naweza nikasikia amen yako kubwa?
I say I see you winning all your battles in Jesus' name.
Nasema nitakuona wewe ukishinda vita vyako vyote kwa jina la Yesu.
May your life explanation
Maisha yako yanayoelezewe
be a life without a but.
yeye ni maisha yasiyo na lakini.
You know, some people, they were born with problems.
Unajua kuna watu walizaliwa na mashida.
Hallelujah.
Amen.
There are some problems.
Kuna baadhi ya matatizo huwa yanakuja kwa mtu
They can't come to you while you were in your mother's womb.
ukiwa ndani ya tumbo la mama yako.
It's not only when you are born problems follow you.
Sio tu unapozaliwa tatizo ndo zinaanza kufuata, hata kabla hujazaliwa kuna baadhi ya vitu vinakuja.
Even before you were born. Certain things comes. So the duty or the reason of this seminar is to destroy those problems.
Kwa sababu ya hii semina ni kuweza kuharibia hizo shida zote, na mojawapo hizo shida ambayo inatakiwa iharibiwe
And one of the problems that is supposed to be broken, it is anti-marriage problem.
ni roho iliyo kinyume na ndoa.
May that problem be broken in Jesus' name.
Hiyo roho iweze kuharibiwa kwa jina la Yesu.
May the spirit of anti-marriage be broken in Jesus' name.
Hiyo roho inayokaa kinyume na ndoa haribika leo kwa jina la Yesu.
Can I hear your loud amen?
Je, ninaweza nikasikia imani yako kubwa?
Hallelujah.
Haleluya.
When the devil wants to defeat you, he uses two things.
Shetani anapotaka kukushinda huwa anatumia vitu viwili kukushinda wewe.
Number one, he uses discouragement.
Kitu cha kwanza anatumia mawazo ya kukatisha tamaa,
Number two, he uses ignorance. That's why we have come here so that you should not be ignorant.
na ndio maana tumekuja hapa ili ya kwamba tusiwe wajinga, sababu Biblia inasema watu wangu ni wanateketea na kuangamia sababu ya kukosa maarifa.
Because the Bible says, my people are perishing because of lack of knowledge. Lack of knowledge is ignorance.
Unajua kukosa maarifa ni ujinga.
You are a victim
Wewe ni unapata shida kwenye eneo fulani ambalo hujui.
in the area you don't know.
Hallelujah.
Amen.
I repeat, you are a victim in the area you don't know.
Narudia, unakuwa mgonjwa au unapata shida kwenye eneo ambalo hauna ufahamu nalo.
Hallelujah.
Amen.
But once you know, you are no longer a slave in that area.
Lakini unapotokea unapata ufahamu, unakuwa tena sio mtumwa.
That's why Jesus said, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Na ndio maana Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawawekeni huru.
We are here teaching you the truth.
Tuko hapa kuhubiri kwako wewe kuupatia kweli.
Hallelujah.
Amen.
We are teaching you the truth.
Tunafundisha ukweli.
May the truth set you free in Jesus' name.
Kweli ya Mungu ikuweke huru kwa jina la Yesu.
I say, may the truth set you free in Jesus' name.
Anasema hivi, kweli kuweke huru kwa jina la Yesu Kristo.
After this seminar, you will no longer be a victim in Jesus' name.
Mara baada ya hii semina hautakuwa mtu wa matatizo kwa jina la Yesu.
Every Christian,
Kila Mkristo,
every serious Christian,
kila Mkristo ambaye anamaanisha
will always attract
mara zote ni atakuwa akivuta
satanic attention.
macho au attention ya shetani.
Some people, they ask, why strong born again Christians,
Basi watu nauliza, kwa nini Wakristo ambao wameokoka vizuri kabisa huwa wanakutana vita nyingi sana?
they face a lot of attack? Hallelujah.
Haleluya.
Why good people, they face a lot of problems?
Kwa nini watu wema huwa wanakutana mambo mabaya sana?
It's because they are a target.
Hii ni kwa sababu wao ndio nani target yenyewe.
The devil do not fight people
Shetani huwa ana tabia ya kupambana na watu ambao ni madhaifu, lakini anaweka target yake kwa watu wale ambao wana hatima, anaweka target
who are weak, but he targets those people with a destiny. He targets those people who are carrying something.
watu ambao wanabeba vitu fulani.
So if you are seeing problems in your life,
Kwa hiyo ukiona shida iko fulani katika maisha yako, wewe fahamu ya kwamba umebeba kitu fulani ndani yako.
just know that you are carrying something. Hallelujah.
Haleluya.
So don't say, why me, why me, why me?
Kwa usianze kusema kwa nini mimi, kwa nini mimi.
It's because you are carrying something in your life.
Hii yote ni kwa sababu unabeba kitu fulani ndani yako.
Some of you are going to be women of God.
Basi yenu hapa mtaenda kuwa watumishi wa Mungu.
Some of you are going to be men of God.
Wengi mtaenda kuwa watumishi wa Mungu.
Hallelujah. That's why the devil is fighting you.
Haleluya. Na ndio maana shetani anajaribu njia zote kupambana ninyi.
And one of the ways devil
Na mojawapo ya njia ambayo shetani anaitumia kuweza kupambana na wewe, wewe usiweze kuolewa au kuoa.
fights you is for you not to get married. Because once you are properly married
Sababu utakapokuwa umeoa au kuolewa vizuri kabisa na ndoa yako ni njema,
and your marriage is good, you will be a problem in the camp of the devil.
utakuwa mtu wa kutatua, utakuwa ni mshida katika falme ya shetani.
I declare in the name of Jesus, all your problems are coming to an end in Jesus' mighty name.
Natangaza kwa jina la Yesu, shida zako zote zinafikia mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
The more your life is colorful,
Namna ambavyo maisha yako yanakuwa na rangi,
the more colorful your life or your destiny is,
ndivyo ambavyo hatima yako ilivyo na rangi vizuri,
the harder life becomes.
na ndivyo maisha magumu yanavyokuwa.
If you see people who are facing problems a lot,
Ukiona watu wanaopata changamoto sana,
just know that they have got a bright future.
wewe fahamu kwamba wana ubaadaye ambao unang'aa.
Therefore is afraid of what these people are going to become.
Shetani huwa anaogopa namna ambavyo hao watu wataenda kuwa.
If you see someone is just start and he's up there, just know that that's the level which he's supposed to reach.
Ukiona mtu ameanza tapu na yupo juu huko, wewe fahamu hiyo ndio level, hiyo ndio level inatakiwa ifikie.
But if there is someone who is struggling to come out,
Lakini kuna mwingine ambaye anateseka kuweza kufikia mahali fulani,
he's struggling to prosper, he's struggling to get married.
anasumbuka kuweza kufanikiwa, anateseka kuweza kuoa au kuolewa.
Let me tell you, that one is having a very bright future.
Wewe nikwambie, huyu mtu ana ubaadaye ulio mzuri sana.
Some of you, even men who are going to marry,
Basi yenu hata wanaume watakaoenda kuwaoa
they are great people.
ni watu wakubwa sana.
Hallelujah. That's why the devil is fighting you.
Haleluya. Kwa shetani anajaribu kuzuia zuia baadhi yenu
Some of you, you are not financially strong.
kiuchumi hamko vizuri.
Why?
Nini?
Because the devil is fighting you.
Sababu shetani anajaribu kupigana na yeye.
He knows what if you receive money,
Anajua kabisa utakapopokea hizo pesa
how many things you are going to do
ni namna gani vitu vingi utaweza kuvifanya katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. He knows that many people are going to be saved by your freedom.
Anajua kabisa watu wengi wanaenda kuokolewa. Hii ni kwa sababu ya uhuru wako.
When you are properly married, you preach the gospel without any problem.
Unajua utakapoolewa vizuri utahubiri Injili pasipokuwa na shida, sababu hauna shida yoyote nyumbani.
Because you don't have any problem at home. Hallelujah.
Haleluya.
So when you are saying, let me preach,
Kwa hiyo unasema acha nihubiri, utakuwa unahubiri, unavuna roho za watu, Sababu hakuna uharibifu wa aina yoyote.
you preach, you win souls. Because there is no any So the more you see problems in your life,
Unapoendelea kuona shida katika maisha yako, wewe fahamu kwamba hatima yako inang'aa sana.
just know your future is there. Hallelujah.
Amen.
So why I'm doing this deliverance?
Kwa hiyo kwa nini ninafanya ukombozi wa aina hii?
We want to help you to come out of that problem
Ni kwa sababu nataka nikusaidie uweze kutoka katika hiyo shida,
so that you can experience your bright future.
ili uweze kuona ubaadaye wako unaong'aa.
I declare and prophesy this year, your life is going to be colorful.
Natangaza na kukutabiria mwaka huu maisha yako yanaenda kuwa
Your life is going to be colorful.
yanaenda kupambwa,
Your life is going to be colorful.
yanaenda kuwa na rangi kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you have, whenever you become born again,
Kwa hiyo mara zote unapokuwa umezaliwa mara ya pili, wewe fahamu kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mwanajeshi.
just know you are not a civilian. You are a soldier. Hallelujah.
Amen.
Why me? Why me?
Kwa nini mimi?
Why problems?
Kwa nini mimi?
Why problems?
Kwa nini shida?
You are having problems because you have entered in the army.
Unakuwa na shida ni kwa sababu umeingia kwenye jeshi.
The devil cannot just leave you like that.
Shetani hawezi akakuacha tu kawaida kawaida.
Some of you are pastors' wives.
Basi ni watu wa kichungaji,
That's why he will try to stop you.
na ndio maana unajaribu kukuzuia
You can end up getting married to a drunkard somewhere.
ili uweze kuishia kuolewa au kuoa mlevi.
Hallelujah.
Amen.
You know why your husband is not coming?
Unajua kwa nini mumeo aje?
He knows that if a right person comes,
Anajua kabisa kama mtu sahihi akija,
then you are two people who are born again,
watu wawili ambao mmezaliwa mara pili, ambao mna nguvu katika roho, mnapounganika pamoja kama mke na mume,
two people who are strong spiritually, when they join together as husband and wife, they will bring havoc in the kingdom of God, of devil.
kutakuwa na shida katika ufalme wa shetani.
So he tries to stop you so that you should end up just marrying anyone who is just passing by.
Bwana sijaribu ni kukuzuia ili kwamba uishie kuolewa na mtu yeyote yule ambaye hana chochote.
I pray in the name of Jesus, you will not just marry anyhow in Jesus' name.
Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hautaelewa tu kwa namna yoyote ile.
I break the spirit of just marrying anyhow.
Ninavunja hiyo roho ya kuolewa namna yoyote tu.
May the one you are marrying be someone who will help you to reach your destiny in the name of Jesus Christ.
Yule ambaye ni sahihi ambaye utaolewa naye awe mtu fulani ambaye atakusaidia kuweza kufikia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo.
If you are about to make any mistake, I declare you shall not do that mistake in Jesus' name.
Ikiwa unaelekea kufanya chochote, ninatangaza hautafanya makosa yoyote kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you are struggling because of the family you are born.
Basi mnaendelea kusumbuka ili kwa sababu ya familia ambazo mmezaliwa zinaharibu.
Destroy. You need to destroy those curses in your family.
Unahitaji uharibu hizo laana zote ambazo ziko Tangaza leo kwa jina la Yesu, laana yoyote ambayo iko katika maisha yako leo hii ivunjike kwa jina la Yesu.
I declare in the name of Jesus, every curse in your life be broken in Jesus' mighty name. Be broken in Jesus' name.
Vunjika wewe laana kwa jina la Yesu.
Can I hear your loud amen?
Hivi naweza nikasikia bei yako kubwa.
There are people who are great in the Bible.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wakuu kwenye Biblia.
But they had a bad. They had a